KiJani. Switch.
Kwenye Cha Kijani kama kawa tunapiga story na watu wa karibu na watu fulani. So kwenye Cha Kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
So right now kwenye line, kazi yako unajua eh?
Kijani.
Kwenye line tuko na Martin Kadinda. Huyu ni moja kati ya stylist wakubwa sana Tanzania, lakini pia tunajua wengi wetu ukaribu wa Martin Kadinda pamoja na Wema Sepetu. So leo tunapiga story na Martin Kadinda aweze kutuchana mawili matatu ambayo hatukuwahi kuyajua kuhusiana na Wema Sepetu. Of course Martin ameshaongea vitu vingi, ashamuongelea sana Wema, lakini sisi tunataka kujua Martin pamoja na Wema Sepetu walikutana vipi na mpaka kupelekea kuanza kufanya kazi mpaka leo hii tunapozungumza nawe.
Oh yeah.
Yes, nimekutana na Wema mwaka 2006 alipokuwa anashiriki Miss Dar Indian Ocean. Aliletwa na Mange Kimambi nakumbuka. Alafu dadangu mimi anaitwa Caroline Zayumba alikuwa ndo mwalimu wao. Kwa Wema ni msichana fulani alikuja kwenye kambi ile ya Miss Dar Indian Ocean, alikuwa ni mtoto fulani wa kizungu sana, yani wale watoto ya yes yes no nyingi. Alafu alikuwa hana urafiki na watu. Kwa at least mimi ndo alipata nafasi ya kuwa na mimi kwa sababu alikuwa ananiona tu pale always niko around na kusindikiza dada yangu. So we became friends kipindi hicho. Baada ya hapo akaenda Miss Indian Ocean, akatoka Miss Indian Ocean akaja Miss Kinondoni, Miss Kinondoni mpaka Miss Tanzania. Urafiki baada ya kushinda Miss Tanzania ukapotea kwa sababu tayari alienda kusoma India and Malaysia, remember. Kwa hiyo hakukuwa na ushikaji sana. Tukaja tena kukutana 2007 wakati anavua taji la Miss Tanzania. Kwa hiyo tukawa hivyo ni washikaji, lakini most of the time tukikutana tunaongea ni stories zetu za zamani na things like that. 2011 nadhani, if I'm not mistaken, 2011 ndio tukaanza sasa kuwa karibu, but basically ni kipindi ambacho alikuwa na heartbreak yake, ana stress zake, anakutana na mimi, tutapiga story kama rafiki, nitamueleza ni hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kwa hiyo tukawa tayari tunaanza kufanya kazi bila sisi kujua kama tunafanya kazi. Yani most of the time akipata issue atanipigia simu, Martin, na hiki na hiki, nadhani ningefanyaje, anaomba ushauri. Kwa hiyo 2011 ndio tukaanza kufanya kazi kama meneja wake. 2012 ndio tukafungua Endless Fame ambayo ilikuwa ni ya kwetu wote wawili. I came up with the idea and we liked the name, tukafungua Endless Fame. Kwa hiyo ndio hivyo, toka 2012 mpaka hii 2020 tuko pamoja.
Okay. So as I said kwamba ashamuongelea kwa vitu vingi sana Wema. Kwa kila, yani karibu kila kitu ashamuongelea. Lakini kwa muda wote ambao ameweza kufanya kazi na Wema Sepetu, anadhani upekee wa Wema ni nini?
Upekee wa Wema ni mtu, I can say she's a sweetheart. Ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee. Yani nimeishi na Wema na nimemwona Wema anapokuwa anakwazana, anagombana na maybe marafiki, washikaji, lakini ni mtu ambaye baada ya muda mwenyewe anajikuta anaweza kusamehe na kusahau na maisha yakaendelea. Yani watu wengi, hata mimi mwenyewe sina hiyo tabia, yani kwamba mimi na yeye tukishashindwana, hata kama nikikusamehe hauwezi kurudi ushikaji kama ulivyokuwa zamani. Lakini Wema unaweza akakuta alikwazwa na mtu, akiamua kusamehe maisha yanaendelea. Watu wengi huwa hawajui hilo jambo, na hata ukimuuliza amewezaje huwa hana jibu la kukupa. Kwa hiyo inatokeaga, I can only say she's a sweetheart, ana moyo wa kipekee.
Sawa, kwa kipindi chote ambacho umekuwa na Wema karibu, mmeweza kufanya kazi pamoja, ni vitu gani kwa mtu mgeni vinaweza kumpa ugumu kufanya sana kazi na Wema?
Kitu mtu mgeni atashindwa kufanya kazi na Wema kwa sababu cha kwanza, Wema achukulii maisha seriously. Yani vile ambazo wewe Amigo au mimi au mtu yoyote hapo studio anaweza akawa anachukulia maisha serious, Wema hana hilo jambo. Yani cha kwanza hana conscious, yani ile ya kwamba kesho itakuwaje, yeye hana. Unajua maybe meneja au sijui nani, unapokuwa unafanya kazi na msanii unaangalia future, where are we going, where are we heading, unajua vile. Lakini with Wema anakuambia future inakuwa inapangwa na Mwenyezi Mungu, kwa anaishi maisha yake kwa kile anachokitaka kwa wakati huo. Hilo ndio jambo moja ambalo nadhani hata watu wengi ambao hawajawahi kufanya naye kazi kama meneja wake wameshindana naye kwa hiyo sababu.
Okay. Na kama mtu wako wa karibu, ni tabia gani ya Wema hujawahi kuizoea na inakupa tabu mpaka leo kufanya naye kazi?
Tabia ya kunywa, mi I think sijaizoea kwa sababu mimi sio mnywaji, and pia sometime akinywa maamuzi anayoyachukuaga anakuwa sio yale ambayo angeachukua akiwa hajanywa. Kwa hiyo that's the only thing maybe sijaweza kuizoea.
Okay. Kwa kipindi chote ulichokuwa karibu naye pamoja na ups and downs zote ambazo mlishawahi kupitia na alishawahi kupitia pia kwenye mahusiano yake, ni mahusiano yapi ambayo bado yanamtesa mpaka sasa hivi na anajutia kuyapoteza?
Hatuongeleagi sana kuhusu swala lake la mahusiano. Kwa kweli sitaweza kujibu hapo, nitakudanganya.
Okay. Inapotokea kuna event au something ambayo Wema anatakiwa kutokea, kuonekana, huwa inamchukua muda gani kuweza kufanya maandalizi ya mavazi?
Kwanza ana masaa yake 3 mpaka 4 ya kuenda kwenye saloon kwa ajili ya kufanya kucha zake, makeup na kila kitu. Yaani kama event unajua ni ya saa 12, Wema inabidi umpeleke saloon kuanzia saa 7 kwa sababu ya hivi vitu. Yes. Alafu swala la nguo, it takes like 3 to 4 days kuweza kudecide nguo gani anavaa, kwa sababu always huwa tunakuwa tuna option mbalimbali, kwa kuna back and forth, kuna mambo ya fitting mpaka kuja kuamua nguo gani anavaa. Kwa hata mara nyingi ambazo tunakuwa tunaenda kwenye red carpet inakuwa tayari tushajaribu labda nguo 2, 3 mpaka 4 kuweza kuipata ile ambayo tunakuwa tumevaa. Lakini specifically huwa tunakuwa tumeshachagua nguo moja ambayo tunataka hiyo ndio iweze kuturn out the way tunavyotaka.
Okay. Na mara nyingi unajua kunapokuwa kuna event, sio kila siku wewe utakuwa ni mtu wa kupatia, kuvaa vizuri, si unaelewa? Kuna kipindi utapatia, utaua, utafunika, na kuna kipindi pia unaweza ukaboronga vile vile, though kwa upande wako unaweza ukawa unaona umemaliza, umeua. Na hasa kwa watu kama kina Wema, unajua sometimes wakivaa vizuri wanasifiwa, wakivaa vibaya wanachambwa sana mitandaoni. Ni event ipi kwa kumbukumbu zako unakumbuka mpaka leo Wema alivuruga kwenye mavazi na akachambwa sana kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi on my watch haijawahi kutokea, sijui labda kama akiwa amevalishwa na watu wengine, lakini kwa mara zote ambazo mimi nimesimamia hilo jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu hajakutana na hiyo kitu ya kwamba yani sikumbuki kiukweli, kwa sababu kupania event Wema anapania. Kwa hiyo mara nyingi watashukuru Mungu, we get through with everything.
Okay. Sawa, umezungumza hapa kuhusiana na Wema kuwa ni mtu ambaye anaweza akakosana na mtu la akakaa baada ya muda fulani wakarudiana wakapatana, lakini kwa wote ambao tunamtazama Wema na wengi tunaofuatilia mitandao ya kijamii, kuna washikaji zake ambao wamezinguana na mpaka leo inapita miaka kadhaa hawajapatana, bado hawaongei. So ikitokea Wema akakosana na mtu wake wa karibu, rafiki, huwa inaweza kumchukua pia muda gani kuweza kujirudi na kukaa nao sawa? Kama ambavyo nimekuambia, kuna wengine tunaona mpaka sasa hivi bado switch zimezima.
Hatabiriki, you can't predict, hatabiriki. Anaweza akagombana na mtu saizi baada ya 2 hours akawa ashapatana, na anaweza akagombana na mtu kashangaa hata miaka 2 inakata hawajazungumza. Kuna baadhi ya mastaa ambao wamegombana nao tunaona hata miaka inapita hawazungumzi. Kwa hiyo ni tofauti. Kuna wengine anagombana naye leo, kesho amepatana, anagombana naye kesho baadaye amepatana, lakini it takes some time kiukweli.
So huenda pia inaweza ikawa inachangia pia na ni kitu gani ambacho kimesababisha ugomvi wao, right? Yes, so that's it kwenye Cha Kijani leo. Anaitwa Martin Kadinda, sasa ni meneja wake, though sasa hivi ni kama hawafanyi sana kazi kama mtu na meneja wake, lakini pia ni mtu mmoja kati ya watu ambao anamdesign sana Wema Sepetu. So ni mtu ambaye pia amekuwa naye kwa kipindi kirefu since wameonana, wamefanya kazi, na by the way ameweza kutuambia vitu vingine ambavyo pengine hatukuwahi kuvijua au pengine vingine tulikuwa tunavijua lakini hatukuwahi kujua undani wake. So Martin Kadinda ametuchana leo kwenye Cha Kijani.
Cha Kijani. Switch.